CARTEL TV tuko Obama City Stadium. Tuko na chairman wa Wiper Makadara, Odhis atajiintroduce kwa channel. Yuko ile chama haina watu. Ni chama ndio official opposition, lakini ni kama wana behave kama ni hao ni mabishop. Chairman wa Wiper, introduce yourself to the show, niwaambie watu wewe ni nani.
Kwanza kabisa mimi ni Joseph Odhiambo ama jina lingine najulikana ni Odhis.
Yes.
Mimi ndiye chairman wa Wiper Makadara. Wiper ni chama kubwa zaidi na hata ni chama ambacho sasa hata imepita vyama vingine ambavyo mmekuwa mkijua, kwa sababu UDA ambayo ndio inashikilia serikali hiyo imekwisha kabisa.
Aha.
Chama kingine ambacho ni cha ODM ambacho kilikuwa ni cha baba, wakati baba alimezwa kwenye serikali, pia chama chenyewe kilikwisha kabisa. Kwa hivyo huwezi sema kwamba chama cha Wiper ni chama cha mabisho. Hii ndio chama ambayo iko na official opposition leader ambaye ni the sixth president, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante sana Odhis amejiintroduce. Inasemekana lazima upigie nini yako debe hata kama ni hafifu. Na
Asidebe, ni ukweli ndo nimesema.
tunaona kinyang'anyiro imeanza. Amesema UDA imekwisha, Kenya kwisha ama Kenya Kwanza.
Yes, Kenya Kwanza.
Nafikiri tumekuwa na Odhis ni baadhi ya wale wa jamii ya Kiluo wale wamekuwa pande nyingine, na tunamfurahia maanake ni msimamo wake wa kisiasa. Lakini tukija mbele katika siasa za 2027 na tukipiga historia hapo awali, ni kwamba chama cha Wiper ambapo kimekuwa kwa muungano na Raila kwa miaka kama zaidi ya 10,
Asante. Yeah. Hata zaidi ya 10.
2013 to date, na for the first time wanaenda njia tofauti.
Yes.
Ama unaona una lipi la kusema kuhusu hilo jambo?
Kwanza kabisa naweza sema kwamba imebakia miaka 2 na chochote chaweza kutendeka.
Yes. Hii ni siasa.
Ni muda mrefu pia bado, lakini kwa saa hii sisi tuna msimamo wetu na tumeamua kuchukua msimamo wetu ni kwamba huyu Rais Ruto ni one term, na sisi kama chama cha Wiper tumemfront Stephen Kalonzo Musyoka kama ndio presidential candidate wetu katika chama cha Wiper. Ingawaje coalition inakuja ambao tunajaribu kuform na vyama ambazo zitakuwa like minded, kizungu inasema namna hiyo, na naamini hata ODM pande ile ingine najua imepata moto, changamoto zaidi, na huenda wakakuja wakakuwa moja ya vyama ambavyo vitaform coalition ambayo itaongozwa na Honorable Stephen Kalonzo Musyoka.
Na umesema umeweka vizuri, na labda tukienda katika mambo ya siasa za ndani ni kwamba kwa hii wakati Wiper imekuwa ndani ya coalition na ODM, wamekuwa na mbunge mmoja Nairobi na wamekuwa na MCA kama watano. Na tukiangalia mwenendo ile inakuja hapa mbele ni kwamba baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wale walikuwa UDA, wale wamehamia DCP, ni kwamba itakuwaje Kalonzo Musyoka atakuwa mwaniaji wa urais kwa hiyo coalition, na ule ambaye hawanii inatarajia atakuwa na viti mingi in terms of atakuwa na viti mingi Nairobi kwa chama yake ya DCP, atakuwa na viti mingi huko Mlima Kenya, na in general ni kama atakuwa ni kama ule ana wabunge wengi. Na tukiangalia vizuri wale wanasema one term, maanake siasa ni hesabu, na tunakuja na counties.
Kweli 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 kweli.
Tunasema kwanza tunaanza na zile counties zile mmewekelea kwa mkono, na tunasema kwamba Stephen Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa ni deputy wa Raila walipokuwa Azimio, anakuja na kaunti tatu zile ameshikilia kwa mkono, Makueni, Machakos na Kitui.
Yes. Gani na gani?
Tunasema hivyo kwa vile tunaamini kwamba hizo ni zile counties hazina utata wale ubishi wowote, hizo anakuja nazo kwa mkono.
Kweli.
Ilhali mtu kama Matiang'i anakuja na kaunti mbili, Kisii na Nyamira. Sasa hizo ni kaunti tano. Rigathi Gachagua anakuja na kaunti kama sita zile ameshikilia kwa mkono.
Yes.
Ukiangalia Nyeri, Murang'a, Kiambu, tunakuja Laikipia, Nyandarua na maybe hususan Nakuru. So tunaangalia ni kama kaunti sita saba. Sasa tukijumuisha ni kama kaunti 12 zile wanajipigia ubabe, zile hawana utata, zile wamedeliver. Na tukiangalia kaunti ni 47. Kuna zile zinaitwa swing counties.
Sasa hizi nimesema ni stronghold zao. Alafu kuna zile county sasa hii pande nyingine ya bread based ama vile utaiweka, wanaishikilia blood based, bread based, yule ndio mtaita hata mnasikia mmeibandika mpaka mmeweka jina mingi.
Blood based government. Sisi tunaita blood based.
Na labda kabla hatujaendelea sana, labda sasa wameanza kujitana na macousins, lakini sasa wewe nafikiri kwa hiyo hesabu wewe hutakuwa cousin yao. Hapo utakuwa ni kama mgeni. Sasa kwa kifupi tunasema siasa ni hesabu.
Kwanza kabisa ulikuwa uniulize swali. Wewe naona tena umenioji, unaendelea tena kabisa kabisa.
Ilikuwa ni sasa swali ile ilikuwa nikuulize, ilikuwa ni hii 2027, unaona Wiper ikipata wabunge ngapi hapa Nairobi? Wiper, si coalition.
Wacha nikuelezee. Kuna mahali ambapo hapo umezungumza na ukauliza swali, kwani Wiper ina wabunge wangapi Nairobi?
Yes.
Kumbuka kwamba muda huu wote ambao tumekuwa tukisupport Raila katika coalition ambayo tumekuweko, ni muda ambapo sisi kama wana Wiper tumekuwa tukivote katika coalition ambao tumekuwa nayo Nairobi. Na mara nyingi utapata kwamba jinsi vile tumekuwa tukipiga kura imekuwa ikionekana ni kana kwamba Wiper haina wapigaji kura Nairobi. Lakini sisi, wacha nikwambie, katika statistics yetu katika Nairobi in voter registration, Kikuyus ni namba 1, Kambas wanakuja namba 2, Waluya wanakuja namba 3 Nairobi, yes, na Wajaluo wanakuja namba 4.
Nairobi. Yeah. Yes.
Swali ni kwamba kwa nini hii chama cha ODM ambao the dominant ni Wajaluo wana wabunge wengi kushinda Wiper?
Wiper. Yes.
Hii ni kwa sababu na Waluya.
Na Waluya. Yes.
Hii ni kwa sababu sisi kama wanafuasi wa Wiper tumekuwa tukipiga kura kwa uaminifu zaidi, tukisupport coalition ambayo imekuwa ni Raila Amolo Odinga ndiye amekuwa kiongozi. Lakini tumekuja kuona kwamba hii coalition ambazo tumekuwa nazo ambazo zikiongozwa na Raila Amolo Odinga, sisi tumeona kwamba zimetuchoma na zimetufanya tumerudi katika mawe na hazijatusaidia. Ndiposa sisi kama wana Wiper tumeanza kujihamasisha kuhusu chama chetu na kuhusu kuona kwamba Stephen Kalonzo Musyoka ndio flag bearer. This time round ODM haitapata kura vile ilivyopata pale awali, na kuhakikishia watapata changamoto kubwa sana.
Kwa kweli tunaheshimu maoni yako, lakini nikiangalia labda numbers za politics, haiwezi kuwa that kuna area fulani numbers zinaongezeka na katika ile national grid, because kwa national grid the Luo nation wako mbele ya Wakamba kwa kura,
Kivipi?
si ni kweli?
IEBC.
In terms of registered voters na in terms of the population, those are facts that we cannot dispute. Na bado tukiangalia hata kwa counties, ukiangalia kaunti ya Migori, Siaya, Homa Bay na hususan Kisumu, ukipiga hizo nambari na upige nambari za Machakos, Kitui na Makueni, utaona kwamba the registered voters in those seven counties, the Luo nation namba yake iko juu. Then tukija Nairobi, manake tukija Nairobi ndio mji mkuu, proximity ya those numbers, because kuna wakati 2007 Kalonzo aliwania urais akiwa kwa ODM Kenya, na wakati huo huo bado hakuna hata mbunge mmoja wa Wiper aliingia hii jiji kuu. Hata MCA wale waliingia na Wiper hiyo wakati labda ni mmoja ama wawili. Na in terms of numbers, unajua kuna na numbers na strategy. So mimi maybe na believe in terms of Wiper. Wiper is a good party, but still ukiangalia vizuri ijakuwa bado nationalistic in the
Nataka nikukate hapo ndugu yangu. Chama cha Wiper is a national political party ambaye kiongozi wake amewahi kuwa naibu wa rais wa nchi hii, vice president.
Yes. Vice President.
Na in fact mimi namuita kama the vice president because tangu atoke hakuna mwingine amekuwa vice president. Kwa hivyo Kalonzo is still the vice president, kama vile Raila Amolo Odinga anaitwa the prime minister.
Yes.
Kwa hiyo chama cha Wiper wakati huo ulikuwa unasema tulikuwa na MCA mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kitavi pale laini 7, lakini haijakuwa ati Chama cha Wiper haina wafuasi.
Yes.
Ni vile tumekuwa tukivote faithfully katika coalition ambazo tumekuwa nazo.
So wacha nikuinterrupt kidogo.
Statistic ambayo ninakuambia ya kwamba tafadhali tu umeongea mbaya kuhusu chama changu ati ya kwamba si nationalistic.
Wacha no,
Na this is a national party.
na kuinterrupt kidogo.
This is a national party.
Na kuinterrupt kidogo,
Eh? Kwa sababu naongea ni kama mtu umetumwa na chama ingine kuja kuniharibia chama changu.
chairman wa Wiper. Chairman wa Wiper.
Eh?
Itakuwaje 2007 mlikuwa na MCA mmoja mkiwa kwa ODM Kenya, na unasema kwamba hii wakati mmekuwa ODM ndio namba zenyu zimereduce? What is different in 2007 than hizi miaka zingine? Because 2007 mlikuwa peke yenu kama Wiper.
Aha.
Mungekuwa na wabunge wengi, mungekuwa na MCAs wengi.
Tulikuwa ODM Kenya.
Yes.
Kumbuka hiyo.
Hamukuwa kwa coalition yoyote, mlienda kivyenyu. ODM ikaenda kivyao. Na itakuwaje wakati hiyo ODM ndio ilikuwa na wabunge wengi Nairobi, ikakuwa na MCAs wengi Nairobi, councillors wengi Nairobi, ikawa paka na bado katiba ilikuwa haijabadilishwa, ikawa na wabunge wengi na ikawa na nini kidogo.
Huyo ni chairman wa Wiper Makongeni.
Ame interrupt show. Unajua tukiwa kwa show lazima
Na alikuwa ametoka kujisaidia kidogo.
alikuwa hapa, lakini sasa ni kama hii tutaenda meeting nyingine ya Wiper. So tunasema Odhis amesema hii chama ni ya kitaifa.
Chama chenyewe ni cha kitaifa ambayo inaongozwa na the Vice President Stephen, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, inaongozwa na the opposition leader, official opposition leader Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye mimi kwangu namuita kama the sixth president of the Republic of Kenya.
Yes.
Kwa saa hizi tumefanya hamasisho bora katika wafuasi wa chama chetu na wamejua umuhimu na maana ya kupigia chama chao kura.
Yes.
Ukiangalia sasa hivi tangu tuanze hamasisho hii tuko na MCAs ambao walipita wanne katika Nairobi County Assembly. Deputy Majority Leader ni Honorable Kaende ambaye ni wa line 7. Chairman wa Transport ni Mr. Musangu. Unaona? Na kwa saa hizi tuko na MP mmoja ambaye anaitwa Mawathe, Musili Mawathe.
Baadhi msili wa Embakasi South.
Exactly. Unaona tumeimprove. Na this time round mahali tumefikia 2027 haitakuwa sawa kama hivi vile unavyoongea juu ya 207. Hii ni mkondo mwingine mpya, ni a new political dispensation because tumeichukulia very serious tukiwa na kiongozi wetu ambaye is a very serious presidential contender.
Na labda ni still on your point. Unaona ni kama mtapata wabunge wangapi safarini ya MCA ukitabiri, ukipiga statistically vile sasa mmekuwa mmejitoa kwa mrengo mwingine?
Kwanza kabisa Embakasi South, hiyo ni ya Musili Mawathe.
Yes.
Hapo ni yeye ndio wa pale, yeye ndio 001 ata retain.
Ata retain.
Tukiangalia
Haujajibu swali sahihi. Nimesema mtaongeza wangapi? Mko na MP moja.
sina kuhesabia na wewe uwe na kalamu, sinafikiri umeenda shule ama wewe ni mtu wa class 4.
Haya.
Nasikia kuna wengine class 4 na wengine class 6.
Tulikuwa na Oscar Sudi, endelea.
Tuko na Honorable Musili Mawathe pale, hiyo ata retain.
Yes.
Tuko na Embakasi South, Embakasi East, Embakasi West, Embakasi hizi zote, hizo zote hizo tutachukua. Na tuko na Makadara pia, hii chini kiti cha Wiper all along sisi ndio tumekuwa tukiongezea namba, hata kama ingawaje mtu wa ODM amekuwa akichukua ambaye ni rafiki yangu Aladwa, but ni watu wa Wiper wamekuwa wakimuongezea kura.
Huh?
Kwa hivyo this time round sisi, mimi kama chairman wa Wiper Makadara nimesema tumepigia coalition for so long in Makadara.
Yes.
Hii Makadara tutapigia mtu ambaye ni candidate wa Wiper, mimi nikiwa chairman wa Wiper Makadara.
So
Kwa hivyo yeyote ambaye anataka kuchukua kiti cha Makadara akuje na chama cha Wiper. Nimetangaza hadharani na mapema kabisa, because hatuwezi kuwa tunapigia nyumba ingine kila wakati.
mtakuwa na 6 MPs.
Tutakuwa na hizo ni 6 ndio, na bado kuna swing votes ambazo ni za area 6, kwa sababu sasa si tuko na the cousins, tuko na the cousins.
Yeah.
Sasa sisi ni makazi na watu wengine hapa ambapo mimi ni friends of the cousins. Mimi naingia katika hii jumuiya ya macousins, mimi naingia kama friends of the cousins. Na sasa tukiingia hata hii ya
Una promote tribalism, eh? You are proud to promote tribalism.
hakuna tribalism pale.
Endelea, cousin.
Watu wakijiita cousins, watu wakijiita cousins,
Siasa ya Kenya iko tu hivi.
Friends of the cousins, endelea.
mimi ni a friend of the cousins. Sasa kuna viti ambavyo tukiungana na cousins, viti ambavyo macousins wameshikilia Nairobi, kama hii moja ya Kiarie, hiyo tutachukua, hiyo tutachukua kabisa, tutachukua hiyo kabisa, na tutagawana, tutakaa katika coalition yetu, tuanze kugawana hivi viti katika coalition yetu, na tunaenda.
Huh?
Mimi nikiangalia vizuri sana out of ni 17, out of the 17 mimi ninaangalia ya kwamba tunaweza pata viti 9, 10 hapa Nairobi kama chama cha Wiper.
17.
So kulingana na hiyo hesabu yako ni kama Wiper itapata kama 9 seats, then makazi wapate viti 8.
Hiyo si vitu, si unajua tuko na kura inakuja. Kura inakuja, wengine sasa tunagawa.
Oh, kwa hizi 17 mtapata 9.
Sisi kama chama cha Wiper, kwa sababu ndio chama ambacho hakina madoadoa yoyote. Katika corruption sisi hatuna. Katika uuaji kiongozi wetu ni msafi kama pamba. Leo chama cha ODM hakiwezi sema kwamba ni chama safi kwa sababu imeungana na serikali ambayo inaua watu.
Na
Imeungana na serikali ambayo ina kuna a lot of corruption. Unaona?
the narrative ile naangalia,
Kwa hivyo chama hichi ni ambacho ita gain a lot of candidates.
naona the narrative ile naona in this big city ama siasa za ukiangalia upinzani wengi wana center politics zao kwa individuals, that is President Ruto and party leader wa ODM Raila Odinga. Hawasemi watafanyia Wakenya nini.
Kwanza kabisa mimi nataka kukuambia
Yes. Sasa labda ungeniambia sisi kama Wiper tukiingia, unajua ni kama mko kwa competition mood that nyinyi mnataka ni kama mnyang'anye watu viti, mchukue viti. By this time tulikuwa tunasikia sisi tukiingia, this is what we stand for, this is what we want to deliver in this country.
asante, asante sana, asante sana, asante sana.
That is what I want to hear from you, the chairman. Sasa wewe ungeongea Makadara, useme Makadara uongozi mpya Makadara, sisi tukiingia tutabadilisha hii uongozi ikuwe hivi.
Tulikuwa katika national politics, alafu tutarudi mpaka kwa grassroots, mpaka Makadara.
Bado ni national hiyo.
Sasa wacha nikuelezea kwamba
Yes.
huyu Rais Ruto ambaye ni Kasongo, yeye ndiye ameanzisha campaign. He has started a premature campaign, na unaona imebakia miaka 2 yeye tayari yuko juu ya gari.
Yes.
Inamaanisha President Ruto amefungua campaign officially. Hivyo vile alivyofungua campaign officially, sisi tumeona kwamba kuna mambo tulimchagua kama rais ayafanye. Moja yapo ilikuwa ni kutengeneza uchumi wetu. Ya pili ilikuwa ni kuona kwamba ameboresha sekta ya afya, ameboresha sekta ya elimu. Haya yote yamemshinda, na kile ambacho kimetokea ni uuaji, corruption na mambo ambayo yanatendeka mabaya zaidi, abduction. Sasa tumeona sisi kama Wiper, agenda yetu number 1 ni Ruto must go.
Yes. Aha.
Agenda number 2 ni Ruto must go. Agenda number 3 ni Ruto must go. Hivyo tunasema ni one term. Na mission yetu ni Ruto must go. Mission number 2 ni Ruto must go. Mission number 3 ni Ruto must go. Kwa sababu gani? Mambo ya health sector hatuwezi kuyaongelelea vile tutaweza kuiboresha ikiwa Rais Ruto bado amekaa pale. Mambo ya elimu hatuwezi kuyaongelelea vile tutayaboresha ikiwa Rais Ruto na serikali yake ya Kenya Kwisha wakiwa bado wako serikalini.
Huh? Yes.
Mambo ya kuweza kuona kwamba mama mboga na bodaboda mambo yao imeboreshwa hatuwezi kuyaongelelea ikiwa mgandamizi amekaa pale. Sasa kitu cha kwanza sisi tunasema kama chama cha Wiper ni Ruto must go, ambao sisi tunasema harambee one term. That is our slogan.
Na umeweka vizuri sana chairman. Hii imekuwa ni interview na chairman ya Wiper akijipiga kifua vile watachukua viti zote Nairobi na vile watabadilisha serikali.
Exactly. Nikirudi Makadara, uliniuliza, sitasahau Makadara kwa maana hapa ndio niko mimi, ni mchuuzi wa kawaida kawaida tu.
As the real hustler.
The real hustler. Hata unaona viatu zangu ninaziuzia tu hapa hapa.
Yes. Kweli.
Na mkipenda mkitaka viatu mzuri mzuri, hapa ni City Stadium, unakuja kununua viatu hapa. Tangu nianze kuuza viatu mimi nilikuwa nikiuza tu viatu. The real hustler. Sijaiona kitu ambacho serikali imefanya. Makadara ambacho mimi ni mzaliwa wa hapa. Mzaliwa pale Pumwani Maternity, nikavukishwa hapa Gikosha hapa kidogo kidogo, nikavukishwa Jogoo, nikaletwa Makongeni hapa. Nimekaa Makongeni miaka yangu yote. Makadara imebaki nyuma kwa sababu ya uongozi mbaya.
Hautambui chairman ya ODM George Mora Ladwa?
George Omore Aladwa ni mtu tumelelewa na yeye. Na mimi tuliamua kumpatia kama kansila.
Haumtambui?
Tukampatia kama kansila mara ya kwanza. Hata alikuwa amekuja hapa kabla hajakuwa kansila. Na tulipompatia tulimtrust zaidi na tukampatia tena mara ya pili akakuwa MCA, tukampatia akawa deputy mayor, akawa mayor wa jiji hili la Nairobi akitoka hapa kwetu tu. Unajua mayor ni sawa na governor.
Yes.
Hiyo cho kilikuwa ni kiti kubwa sana. Na ni rafiki yangu, hata akipita hapa ananiitanga Jose, yani ito this. Ananiita Jose because amesomea Joseph Abudo na mimi nimesomea Kaloleni Primary School ambayo ilikuwa ni Makongeni West by then. Lakini naona kwamba Makadara bado imebaki ikiwa nyuma. Ukiangalia katika sub counties za Nairobi, Makadara iko nyuma. Ukosefu wa kazi, uhalifu uko wingi sana, mabiashara zimebomoka. Hivyo mimi ninaweza ambia rafiki yangu George Aladwa, kama atakuja na chama cha Wiper, Na tumfundishe vile eneo inafaa kuwa run, basi tunaweza kumchagua. Lakini kama hawezi kuja na chama cha Wiper, resign kutoka katika chama ambacho kimeunga serikali ya blood based government, basi sisi tutamwambia kwamba ni kwa heri, because Makadara lazima ichukuliwe na mtu ambaye atasimama na kiti cha Wiper. Na yeye anafaa kushukuru, maana Wiper imemsupport two terms.
Haya.
Mimi election ya 2013 nilimwambia bwana, mimi nitakusupport bure.
Aha.
Tumemsupport kama Wiper, anafaa kushukuru sana George Aladwa.
Haya, umeweka vizuri sasa.
Kwa hivyo akitaka hichi kiti a resign from ODM akuje chama cha Wiper. Hichi ndio chama kitaweka kiongozi Makadara. Hakuna mambo mengine ama namna gani, chairman wa Wiper Makongeni? Eh?
Haya. Hii imekuwa ni changamoto na imekuwa ni tukichambua siasa ya mashinani na national politics. Tumekuwa privilege kuwa na chairman ya Wiper Makadara, Joseph Odhiambo ama Odhis ama Jose, na amesema Aladwa atoke chama kubwa akuje chama ndogo, na sasa
Ndio hiyo sasa. Yes. Sijasema hivyo. Atoke chama cha ODM akuje chama cha Wiper ambacho inaongozwa na official opposition leader Honorable the Six Stephen Kalonzo Musyoka.
Aladwa awache chama ile iko na Senator Nairobi, Women Rep Nairobi, MP watano na chairman wa ODM, arudi Wiper ambayo yuko na mbunge mmoja na MCA wanne.
Aha.
Hiyo ni maoni of this. Anaona Wiper ni chama kubwa, na sasa maybe tukifunga hii jamvi because leo ilikuwa ni katika ile pita pita mtaani na hii interview of this imekuwa long overdue, na tumesema bado utaitwa ile the big interview, mgaragazane na sasa watu wa unasema ni blood based na hii watu ya Nota Mawa, hii blood based wanakutana na Nota kwenye the big debate.
Aha. Hakuna shida. Blood based. In fact katika hiyo blood based tuna machungu sana, hata saa hizi tuna uchungu sana. Kuna kijana mmoja ambaye anaitwa ni Ojwang, Albert Ojwang, ambaye amekufa katika hali ambayo ni ina utata sana, kwa sababu kichwa cha Ojwang hakiwezi kuwa ni nyanya ama ni mayai ajigonge kwenye ukuta mpaka ipasuke.
Albert Ojwang. Tatanishi.
That is rubbish. Tunataka serikali tuambie ni nani ameua huyu kijana, na aliposhikwa kule Homa Bay ilikuwa vipi akaletwa mpaka Nairobi. Tunasikia katika vyombo vya habari huyu IG ameshasema ya kwamba wazi wazi ya kwamba yeye ni mdogo wake ambaye ni Eliud Langat ndiye aliyemshtaki. Tunataka Eliud Langat awajibike kwanza, akae aside, a step aside, investigation ikiendelea. Ni vipi yeye aliweza kushika huyu kijana, na ni kesi ambayo si criminal, si kesi ambayo inamaanisha kwamba lazima awawe. Ni kesi ambayo ni civil case, angepelekwa tu kotini achajiwe, ina bond na ina fine.
Kosa lake lilikuwa lipi?
Kosa lake tu ni kwamba sijui ni alimkejeli tu Eliud Langat, ambacho sio kitu ambacho ina warrant mtu kuuawa. Kwa hivyo mimi kama chairman wa Wiper Makadara ninakashifu uuaji unaoendelea katika nchi hii na serikali. President Ruto, this thing it is at your doorstep. Tunataka President Ruto aaddress hii jambo na tuone ya kwamba sio wafanyikazi wale wa askari wadogo wadogo kama OCS na wale ambao ni booking, wale wana book OB ndio wanafutwa kazi. Tunataka Lang'ata step aside na IG atuelezee vizuri, na the buck stops at the president's office, yeye mwenyewe aeleze, because uuaji inaendelea, abductions zinaendelea. Hata mimi sijui kesho nitakuwa wapi.
Wewe hujakejeli serikali.
Ana vile ninavyoongea nitawakasirisha, eh? Na kama kuna vikundi ambavyo vimewekwa kwa abduct watu, sisi tunataka viwekwe wazi.
Haya, sasa leo tunafunga jamvi na tumekuwa na chairman wa Wiper Makadara, Joseph Odhiambo.
Asante sana.
Amesema yake kuhusu chama chake, amekipigia debe sana chama cha Wiper na amesema 2027 it is the party to watch, na amesema hata hii DCP pia wataikaranga.
Exactly. In Nairobi especially. DCP watakuja tu, sisi tutaungana, ni macousins wetu, mimi kama rafiki, tutakaa pamoja tu.
Na tumeona pia Odhis kama friend of the cousins amepromote tribalism juu ya sasa wamejibagua ni cousins, so wale watu si cousins wakubaliwi kuingia hiyo chama na hii
Yes. Namna gani? Namna gani? Namna gani? Wote ambao mimi ni Mjaluo kutoka Nyando. Wewe ambaye hauongei kabila la macousins unaingia kama the friends of the cousin ambao ni Wakenya wote. Wakenya wote. Hebu uliza Mkisii leo ni friends of the cousin. Hebu uliza Waluya mahali Tawe Matembea alipiga tawe juzi. Waluya wote wamekuwa sasa friends of the cousins. Na hata Wajaluo ni friends of the cousins because wengine Wajaluo wengi wanasema Kalonzo Musyoka amesupport Raila mara nyingi sana. Na this time ni wakati wa Wajaluo wenzangu Jona makwayo mondo mi uduok lwedo. Stephen Kalonzo Musyoka osekonyou mang'eny kusupport Raila Amolo Odinga to gini otamore. Koro Joluo biuru mondo mi waduok lwedo wa support Stephen Kalonzo Musyoka obed rais mar Kenya ni.
En msomi number one, en lawyer number one, senior counsel, and the last vice president mosebedogo.
Hiyo
Omiyo joluo weuru tugo, biuru mondo wa support Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. Oduok lwedo.
Odhis amemaliza katika hii interview ya leo, amesema vizuri, na tutakuwa na interview nyingine kubwa, atakuwa na menyana na wale wa ODM na wale wa UDA na wale wa DCP.
Exactly.
Kila chama iseme mambo yake na strengths zake going forward. Hii imekuwa ni ile longa longa pita pita katika Makadara constituency. Tuko hapa Makongeni, Kaloleni, Mbotela Ward, na tunasema sisi kama CARTEL TV, maoni ni ya mtu binafsi na vile anavyosema hiyo maoni si yetu, but sisi ni kwa highlight na kwa question, kwa put to task, waseme ni kwa nini wako mrengo fulani na wale wengine wako mrengo fulani. So this has been CARTEL TV. Like, watch and subscribe. Thank you.
Lakini sasa wewe unanipiga, wewe ni mtu wa ODM kidamudamu.
Lazima nichote chote kidogo ndio natoa. Unajua tukiongea ni kama sasa Wiper ni lazima nikuprovoke.
Oh, lazima unitoe
Unajua nikikuprovoke na sasa.